Nahangaika nahangaika, naikuta CD iliyoandikwa Pastor Nyundo wakiwa pamoja na Mrs. wake, naikuta namba pale. Nikamshukuru Mungu sana. Nikapiga simu, akanieleza anapatikana wapi na sasa hivi yuko wapi. Nikasema tuombe majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini asubuhi na mapema nimeamka, nimejiandaa, nikaanza kufuata. Nikawa nimepotea kidogo, nikaenda mpaka pale mlipokuwa mnaabudu.
Okay, mwanzoni.
Nikaona sasa sieleweki sasa. Nikapiga simu, simu ikaita tu mpaka inakata. Nikasema hapa sikati tamaa.
Kabisa.
Nikatembea tembea nakuta binti moja anapanga panga nyanya, nikamsalimia, samahani binti yangu, kuna watu walikuwa wanaabudu hapa mbele, wako wapi? Akasema, baba, hebu angalia kule mbele kuna matapa yanataka kudondokea barabarani, hapo hapo utakwenda kufika. Kwa kweli nimefika hapo nakuta kuna uimbaji wanaimba. Kuchungulia sio ni njia wapi nipite. Nikaanza kuchungulia kwenye madirisha, kwenye mbao. Huyu binti yangu akatoka na hangaika, akawa sasa nafuata hivi, mimi napandisha.
Okay.
Cha ajabu natokezea hapa na yeye ndo anatoka huko napandisha, nikasema niko huku. Kwa kweli mbarikiwe sana. Kuja kwangu hapa nimebarikiwa sana na jeshi kubwa,
Amen, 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 amen.
pamoja na neno lililopita mahali hapa.
Amen.
Kwa kweli kama alivyosema mtumishi wa Mungu kuwa mimi ni mzazi, toka wanazaliwa hawa waona, lakini utukufu wa Mungu umefanya kazi sana.
Amen, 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 amen.
Leo hii nasimama mezani kwa Bwana na kula chakula kilicho. Kwa hiyo naomba Mungu amwekee mikono azidi kusonga mbele na azidi kuwaokoa watu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Nakupa mkono huu uendelee kubarikiwa pamoja na mwanangu yule pale.
Amen. Napokea Baba katika jina la Yesu. Amen. Napokea, napokea kwa jina la Yesu.
Asante sana na mbarikiwe sana.
Napokea. Amen.
Kwa majina naitwa Mzee Isa Kwisa Edward Kilagana, ni mkazi wa mtaa wa Posta Kati. Ninaabudu kule Joshoni kwenye kanisa la Baptist,
Amen.
na mimi ndio niliyetoka na kanisa la Baptist kutoka Makete mwaka 1977 mpaka leo hii niko hapa.
Amen. Ni mwanzilishi wa lile kanisa lile la Baptisti.
Ndio.
Amen.
Kwa hiyo niseme Bwana wabariki sana, msichoke kufanya kazi ya Bwana.
Amen.
Mchungaji amesema mnaona nini? Ndugu zangu, hebu tumuombe Mungu. Mungu na atakwenda kufanya na shetani ashindwe kwa jina.
Amen. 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 Amen, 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 amen.
Barikiwe sana.
Baba, mimi nilikuwa na swali kabla hujaondoka. Unasema kabla hujafika hapa umeniona kwenye ndoto.
Ndio.
Umeniona kwenye ndoto mara ngapi?
Mara mbili unapita unafunga.
Mara mbili. Okay. Nikawa nipo kwenye ndoto ninakupungia mkono na hii.
Ndio.
Ikarudia tena kwamba ikatokea kwamba nakupungia tena mkono.
Ndio, na ukapotea.
Nikapotea. Ukamuuliza Mungu akasema nini?
Akasema utapata majibu. Na majibu ndio haya.
Amen, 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 amen. Mimi nashukuru Baba kama Mungu ameweza kukuunganisha kwenye hii madhabahu tena, maana ile ni ishara ya Mungu kwamba kuna connection kati ya mimi na yeye. Ndio unakuta mimi nilikuwa naonekana kwenye ulimwengu wa roho, lakini nilikuwa nampungia amani. Shalom, shalom, amani, amani. Sasa ile ni kunaonyesha kwamba kuna connection kati yangu na nani? Na huyu Baba. Makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana Baba. Ninaamini Mungu kukuleta hapa kuna sababu, na hizi sababu tutaziona sio muda mrefu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.